Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
Ufalme wa Kongo ulikuwa dola la Afrika ya Kati. Eneo lake lilikuwa ndani ya nchi za leo, yaani Kongo Kinshasa, Angola na Kongo Brazzaville. Ufalme wa Kongo ulianzishwa katika karne ya 14, ukadumu hadi karne ya 17. Mtawala wake alikuwa na cheo cha Mwene Kongo au Manikongo wa kabila la Bakongo. Ufalme huo umejulikana zaidi kihistoria sababu ya mawasiliano yake ya kimataifa katika karne ya 15 na meli za Wareno zilifika mwambaoni mwake. Manikongo mbalimbali walijenga uhusiano na Ureno na Kongo ilikuwa taifa la kushikamana na Ureno hadi kuharibika kwa uhusiano huo. Katika kipindi kile taarifa mbalimbali ziliandikwa zinazotupa leo picha nzuri ya ufalme huo. Wakati wa kukutana na Wareno, ufalme wa Kongo labda ulikuwa na eneo la kilomita takribani 300,000, ukaunganisha robo ya magharibi ya Kongo, yani Kinshasa, pamoja na sehemu za Angola na Kongo Brazzaville. Manikongo alikaa katika mji wa Mbanza Kongo. Baada ya wafalme kuwa Kristo wa Katoliki na kujengwa kwa kanisa kuu, jina Sao Salvadori do Congo kwa Kireno, Mwokozi Mtakatifu wa Kongo, lilikuwa kawaida kwa mji mkuu wa milki. Ufalme ukawa na majimbo, wilaya na vijiji. Majimbo yalikuwa 7 ya Mpemba, Nsundi, Mpangu, Mbata, Mbamba na Soyo. Kwa mikataba baada ya falme za Kakongo, Loango na Ngoi likatokea shirikisho ya sehemu 4. Hii ni HMG na huu ni ufalme wa Kongo. Back to Congo Movement.